Breaking news kutoka Global TV Online.
Saa 7:30 kwamba meli hii ilipokuwa inatoka upande wa pili wa kuja Bugusi imefika hapa ikazama, lakini kilicholeteleza inasadikika kwamba ilikuwa imebeba watu wengi, inakadiriwa watu kama 400 hivi. Sasa wale watu 400 walipokuwa wanafika kugoa, wakati huyu nahodha anajaribu kupunguza ile spidi ya meli, tayari watu wakimbia kule upande wa pili kwamba wanataka kuwahi kwenda kushuka. Kwa hiyo msitu ukaegemea sehemu moja ya mbele na meli ikabinuka. Walipobinuka imezama, imegeuka kabisa kwamba kile kitako ndio kiko maji. Lakini
Labda ni watu wangapi mpaka sasa waliokolewa?
inasadikika kwamba watu karibia labda 100 200 hivi ndio waliopona, ambao walikuwa kwenye maji wakaogelea wakaokolewa na mitumbwi. Lakini mpaka sasa hivi waliofariki walioko hospitali pale tuna miili mitatu, lakini kuna watu 6 bado wako pale hospitali, lakini bado jitihada za uokoaji zinaendelea. Kama angalau jaribu kuvuta kwamba angalau tuipinue ili isikae katika uelekeo ambao unatakiwa ikae, lakini kwa kweli bado jitihada zinaendelea na tunasubiri. Basi tumeita meli zingine kutoka Nansio ili zije zijaribu kuivuta, lakini hazijafika mpaka sasa. Nazidi tu kuwaomba wananchi wawe watulivu wakati tunahangaika, serikali inahangaika namna ya kuokoa, na tumeshaomba msaada kutoka mbali mpaka kwa waziri wa mambo ya ndani, tumemwambia tutumie waokoaji kutoka maeneo mbalimbali waje kuendelea na zoezi hili.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.